Sisi tunasema ukiwa sambamba na Uchumi TV ni sawa na kuwa na pesa mkononi. Uchumi TV, pesa mkononi.
Mike.
Start.
Naam, hujambo mtazamaji wa Uchumi TV Online. Hii tunakwambia ni Uchumi TV, pesa mkononi. Popote unapoendelea kututazama ulimwenguni, asante kwa kufanya hivi na karibu. Mara zote tumekuwa tukikuletea mfululizo wa vipindi vyetu mbalimbali vinavyojikita katika fursa. Sasa katika mkoa wa Kagera na maeneo mengine duniani, tunajua kabisa kwamba fursa zipo, na hapa Kagera fursa zipo. Sasa nikualike hivi sasa mpaka baadaye katika mahojiano ya moja kwa moja baina ya mratibu wa mradi wa BAKWATA Commercial Complex Bukoba Manispaa na Uchumi TV. Karibu. Mimi ni Fabius Cravet. Wacha tuende kutazama fursa zilizojikita katika eneo hili. Utekelezaji huu mkubwa wa mradi una nini ndani yake? Karibu moja kwa moja.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nashukuru sana kukutana nanyi leo Uchumi TV na kutembelea katika mradi wetu mkubwa hapa katika manispaa ya Bukoba, eneo la Jamia almaarufu, ambapo tunafanya utekelezaji mkubwa wa BAKWATA Commercial Complex Bukoba Manispaa. Karibuni sana.
Naam, shukrani sana mtazamaji wa Uchumi TV. Pengine wale ambao wanakutazama kupitia Uchumi TV hivi sasa wanatamani kufahamu BAKWATA Commercial Complex manispaa ya Bukoba, huu ni mradi ambao una thamani gani?
Asante sana. Huu ni mradi ambao kwa hakika una thamani ya shilingi bilioni 5 na milioni 200. Lakini mradi huu kwa sasa tumeanza utekelezaji wake rasmi tarehe 3 mwezi Machi mwaka huu wa 2023, na ukiwa katika hatua za utekelezaji ni tayari mradi, scope ya kazi imekwisha badilika, mradi umeongezeka thamani. Kwa hivyo utakuwa si kiwango hicho ambacho tumekitaja, bali utakuwa ni kiwango ambacho kitaongezeka kutokana na scope ilivyoongezeka. Lakini tumshukuru Mungu, yote kwa yote ni kwamba mradi unaendelea kama kawaida na ni mradi mkubwa. Tunashukuru Mwenyezi Mungu na tuombee dua uweze kukamilika.
Naam, pengine kabla hatujahama kwenye eneo hilo, mradi umeongezeka thamani, nini kimeongezeka na kutoka kwenye bilioni 5 na milioni?
Na labda kabla hatujaenda kuona kwamba nini kilichoongezeka, labda tuseme umeongezekaje mradi kabla haujaanza na sababu gani zimesababisha ongezeko la mradi kubadilisha scope yake kabla mradi haujaanza. Labda nieleze hilo, na ni kwamba wakati tunakuja kwenye implementation, kuanza utekelezaji, kwa kuwa tulikuwa awali sisi tumeuza mradi huu kupitia katika mitandao ili tuweze, mojawapo ya sharti la financer ambao financer wetu ni benki ya CRDB. Katika kuandika proposal zetu, mojawapo ya sharti kubwa walisema wanahitaji kujua mradi huu ambao sisi tumeuandaa, je, utakuwa na wateja? Maana benki haiwezi kukupa pesa, lazima ijue kwamba pesa yake itakuwa. Kwa hiyo katika kutangaza mradi na kuwaita wadau ambao tunataraji ndio watakao kuwa watumiaji wa eneo katika kufanya biashara, walifika watumiaji mbalimbali, wahitaji mbalimbali. Katika wahitaji hao walipatikana wahitaji ambao tayari wanaonyesha nia, lakini wao wana mawazo yao katika yale ambayo wanataka kuyatekeleza, na hayo ndio yametufanya baada ya kuona idadi yao ni kubwa na ni wafanyabiashara wakubwa, basi tukalazimika kukaa na wataalamu tukakubaliana kwamba hawa kuwakosa tumekosa wawekezaji wakubwa, na kuwapata tutakuwa tumepata faida na kupata marejesho ya pesa kwa wakati. Kwa hiyo hilo ndio lilitufanya kwanza tufanye badiliko la thamani katika utekelezaji wa mradi wetu.
Naam, tunashukuru. Umesema watu ambao wanatoa fedha kwa ajili ya utekelezaji wa mradi ni benki ya CRDB. Pengine ni benki ya CRDB pekee ama kuna ina michango mingine?
Kwa kweli ni kwanza ni benki ya CRDB pekee, na labda ninaposema CRDB pekee kuna namna ambayo napaswa nieleze. CRDB sisi mradi huu ni wa BAKWATA. BAKWATA ni chombo cha Waislamu.
Waislamu wana taratibu zao za kisheria katika mambo ya mikopo, katika miamala hii ya mikopo. Na tulipofika katika hatua hiyo, kwa kweli tumekuwa tukishindwa kukopa kwa sababu zile miamala ya kibenki imekuwa ikikinzana na imani ya Kiislamu. Lakini CRDB wamekuja na mwarobaini wa jambo hili, wakaja na wakafungua dirisha linaloitwa Albaraka Banking, kwa maana Islamic Banking. Baada ya kufanya mapitio wanazuoni na pamoja na Mheshimiwa Mufti wa Tanzania wakakubaliana kwamba sasa huu ndio muamala ambao unafaa Kiislamu. Na kwa namna hiyo basi tukawa tumepitia dirisha hilo la Albaraka, mkopo wetu umepitia Albaraka ambao tunaamini mkopo wa Kiislamu. Kwa hiyo tumepata fursa hiyo ambayo imefunguliwa na CRDB. Kwa hiyo mkopo wetu kwanza ijulikane kwamba ni mkopo unaofuata taratibu zote za sheria za Kiislamu. Na labda swali lako uliweke vizuri baada ya maelezo yangu kama si ya kujibu, ili niweze kujibu sawa sawa.
Na limejibiwa vyema, lakini kwenye maelezo yako hapa umemtaja Mufti Mkuu Mheshimiwa Zuberi bin Ali. Pengine ni nini kilitokea akapendekeza mradi huu ufanyike Kagera? Kagera ndio muwe na BAKWATA Commercial Complex wakati kuna maeneo mengi.
Asante sana. Hili swali nimeulizwa sana na labda nimeeleza mara nyingi kwa waandishi wa habari wa vyombo mbalimbali vingine ambao wamepata kututembelea kwamba kwa nini Mheshimiwa Mufti aliamua mradi huu mkubwa uanze Kagera na wala si katika mkoa mwingine. Na hata kama angeanza katika mkoa mwingine tungeuliza kwa nini ameanza kule si mkoa mwingine. Kwa hiyo sisi tumekuwa na bahati hiyo, lakini vile vile Mufti ana vyombo katika taasisi yake, lakini pia ana vyombo vyake na amefanya tathmini mbalimbali, kwa sababu tangazo hili la uchumi alilitoa mara tu alipoteuliwa kuwa mufti wa Tanzania akiwa na kaimu na baada ya kuthibitishwa. Jambo alilokuja nalo yeye alihitaji, anasema sihitaji fitina, sihitaji maneno, nahitaji BAKWATA na uchumi. Kwa hiyo TV yako ya uchumi tunaomba ifanye kazi sana na BAKWATA. Sisi tunakuahidi tutangaza BAKWATA, tutatangaza TV yako.
Nakutafuta.
Kwa hiyo hapo tujue kuna biashara na muamala na kwa hiyo katika hilo kila mkoa ulikuwa unapigana kivyake, na labda niseme tu katika hili sisi tumshukuru tu Mufti, yeye ndiye anayejua kwa nini aliamua kuanza na Kagera.
Nakutafuta. Yaani sio nakwepa, nakutafuta sasa.
Na sisi nichukue fursa hii kupitia chombo hiki kumshukuru Mufti kuona kwamba ameamua vyovyote vile ambavyo angekuwa angeanza na mkoa fulani. Sasa yeye mwenyewe kalala, kaamka, kaamua aanze na sisi. Sisi ndio siku tukimuuliza atatujibu yeye kwa nini aliamua kuanza na sisi. Labda sisi tunachoweza kufanya ni kumshukuru sana Mheshimiwa Mufti kwa kuona sisi Kagera tuanze kuwa ndio watu wa kwanza kutekeleza fikra zake alizonazo.
Na hongera sana. Na pengine turudi tena kwenye utekelezaji wa mradi. Mradi huu wa ujenzi ni muda gani utatumika mpaka ukamilike?
Kwa mujibu wa ratiba za kazi za kontrakta namna ilivyo au za kitaalamu ni miezi 18 toka tarehe ya kwanza, na mpaka hivi tunavyozungumza leo tarehe 28 mwezi wa 6, 28 mwezi wa 6 2023, bado kontrakta wetu anaahidi kwamba hajaona sababu ya kumpeleka nje ya wakati, ingawaje toka tulivyoanza mwezi wa tatu tarehe 1, katikati hapo karibia miezi miwili tumekumbana na kipindi cha mvua, ni jambo la kawaida, lakini katika kukidhi haja ya muda tunalazimika wakati mwingine afanye kazi usiku na mchana ili kuweza kusimamia kile kiwango cha muda ambacho kimepangwa. Kwa hiyo bado tunaamini kwamba tutakuwa ndani ya muda kwamba.
Na bila shaka hapa kuna faida nyingi sana ambazo wana Bukoba, wana Kagera wanatakiwa kuzifahamu. Pengine ni zipi hizi?
Faida ni nyingi kama ulivyosema. Faida ya kwanza ni kwamba mojawapo katika vigezo ambavyo vilipangwa na BAKWATA, katibu mkuu alipanga vigezo katika kuwatafuta makandarasi ambao wangeweza kutekeleza mradi huu. Mojawapo ya vigezo hivyo ilikuwa ni kwamba mkandarasi ameelezwa kwenye mkataba inabidi hivi, lakini vile vile na wale financiers benki hilo lilikuwa ni mojawapo ya sharti lao kwamba mahali mradi unapotekelezwa Toka unapoanza kutekelezwa ni lazima wanajamii au jamii nzima ya mahali pale iwe imenufaika na mradi, na hili liko hivyo kwa hapa. Na tuseme tu kwamba mkandarasi wetu mafundi wake ambao wameweza kuamini kwamba wana utaalamu wa kutosha, ukiondoa wale wataalamu maalum kutoka katika kampuni yake, ni mafundi wanaotoka Kagera, wasaidizi wanatoka sehemu hii hii ya Kagera. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba hilo hiyo ni faida ya kwanza ambayo ipo katika hatua za awali za utekelezaji wa mradi huu. Tumeona wenyewe napozunguka kwa siku tunakuwa na wafanyakazi zaidi ya 138, na wanapanda na kushuka kulingana na shughuli inayokuwepo imepangwa kwa kila siku. Wanaweza kuwa 80, wanaweza kuwa 160, lakini ni watu wa Kagera waliozunguka eneo hili.
Na tuwapongeze kwa sababu hii ni kipaumbele kwa ajili ya Wanakagera kwamba kwenye utekelezaji wa mradi huu watapata pesa. Pengine matarajio yenu wakati huu wa utekelezaji, baada ya utekelezaji ni yapi?
Matarajio yetu ni mengi, lakini kubwa sisi ni kutengeneza uchumi. Hayo ndio matarajio: uchumi wa baraza, uchumi wa wanajamii wa Kagera, uchumi wa wanajamii wa Tanzania kwa ujumla. Lakini vile vile hapa nieleze vizuri, kumekuwa labda kuna dhana, kulikuwa kuna dhana kwamba kitega uchumi hiki ni cha Kiislamu, lakini uchumi ni wa watu wote. Na kwa maana hiyo ni kwamba awali sisi tulitangaza kabla ya jambo lolote, tulitangaza na tulitoa fomu kwamba ziweze kuwafikia watu wenye nia baada ya kuona mchoro. Hivi sasa ninavyozungumza na nyinyi tayari tuna maombi zaidi ya 800, watu ambao wamefika site, wameona mchoro, wamekuja kustadi mchoro na wana nia ya kufanya biashara katika jengo hili, zaidi ya watu 800. Lakini kiukweli na kiuhalisia, hata kama tungekuwa tunagawa vyumba ambavyo haviko katika usawa, visingezidi zaidi ya vyumba 250 kwa mradi mzima. Kwa hivyo sisi utaona kwamba waombaji bado ni wengi, na kila siku tunaendelea kupokea maombi mapya, maombi mapya. Tunaamini mpaka hapo tunaweza kuwa maombi hata 2000. Kwa hivyo hii inatuonyesha tu kwamba jengo tayari hili linaonyesha kwamba litalipa na litagombewa. Kwa hivyo matarajio ni kwamba tumeshaona tayari mkopo unachukuliwa, hatuna shaka ya ulipaji, utarejeshwa, na huenda tukawa na fikra nyingine zaidi ya kuzidi hapa kulingana na kitakachojitokeza baada ya jengo kumalizika.
Na umetueleza vyumba kwenye 200 lakini waombaji ni kwenye 800. Hii kwako binafsi inakupa taswira gani kwenye eneo la uchumi?
Inanipa taswira kwamba uchumi utakuwa ni mzuri zaidi, uchumi utakuwa ni mzuri zaidi, na pengine upanue fikra zetu kwamba nini baada ya hapa. Lau kama ardhi ingekuwa inapanuka, tungezidi kuipanua na kuiomba benki ituongezee tuweze kupanua zaidi jengo. Lakini si hivyo tu, tunaweza tukaangalia sehemu nyingine na nyingine kadri mambo yatakavyokuwa. Lakini inawezekana isiwe ni sisi, lakini hata wenzetu wengine ambao watakuwa na maeneo kupitia fursa hii wakaweza kutengeneza kitega uchumi kikubwa kingine kama hiki, basi uchumi ukawa umezidi, kwa sababu uchumi ni wa wote.
Na pengine kuna vijana wanakutazama kupitia Uchumi TV na wanajiuliza leo na kesho ambapo bado mradi unaendelea, na wao wanaweza kufanya nini hapa ili wapate shilingi 100, 200 ili kwenye zile gharama za utekelezaji wa mradi na wao wapate chochote kitu.
Kwanza niseme hapa tunazungumzia vijana ambao umewaona wakifanya kazi hapa, lakini napenda nikuelezeni kwamba tuna vijana wanaofanya kazi nje ya hapa, lakini kwa ajili ya mradi huu. Kuna watu ambao wanagonga kokoto, wako kwenye maeneo yao kugonga kokoto. Kuna watu ambao wanachimba mchanga, wako kwenye maeneo. Kuna watu wa kifusi wako sehemu nyingine. Kuna watu wanaogonga mawe wako sehemu nyingine. Kwa hao unaweza kukuta hapa tuna watu zaidi ya 300 ambao wanafaidika na mradi huu kwa wakati mmoja. Lakini swali lako linalenga kwa wale ambao wataona mahojiano haya. Sisi tunasema mtindo uliokuwepo hapa ni kuna watu ambao ni kazi za kila siku zinapanda na kushuka kulingana na ratiba ya kandarasi namna anavyopanga au ratiba ya kazi namna ilivyo. Kwa hiyo watu wanawahi hapa saa 12:30 kila asubuhi, alafu ndo wanaweza kugawiwa kazi. Sasa jukumu la nani anafanya vizuri kulingana na kandarasi na kazi aliyopewa, hilo ni jitihada yake. Kwa hiyo mimi niwahimize tu waje hapo waangalie fursa. Fursa zinapokuwepo watu wanapewa kazi, wala hakuna alokula.
Na pengine ukitazama uchumi wa mkoa wa Kagera kwenye takwimu imekuwa ikionyesha kwamba Kagera ni maskini na nini, lakini ukiangalia spidi ya watu ambavyo wamejitokeza kuangalia eneo na kuchukua vyumba kwa matarajio kwamba mna watu 800, vyumba 200 na mnaona kwamba watu wapo wengi. Pengine unadhani kwamba BAKWATA Commercial Complex ni kwa namna gani inaweza kuchangamsha uchumi wa wale wanaonunua, wanauza na mkoa wa Kagera kwa ujumla?
Kwanza niseme hili neno ambalo la kusema mkoa wa Kagera ni mkoa uko chini sana, umaskini sana kiuchumi, kwa kweli kila mwana Kagera ameonekana kwamba linamtia homa, lina muudhi, halimpendezi. Lakini kama hivyo linatia chachu, kila mmoja ampe jitihada zake na fikra kuweza kurejesha ile hadhi ya Kagera na hadhi ya uchumi wake. Lakini niseme tu katika hili ni kwamba nieleze jambo jingine. Mimi ninaamini kupitia kitega uchumi hiki kitapandisha uchumi wa Kagera, lakini na uchumi wa Tanzania. Lakini si hivyo tu, niseme hapa kuna jambo jingine limejitokeza. Pengine ile taarifa ilionyesha kwamba Kagera iko chini kiuchumi, na wapo kuna wana Kagera wako katika mikoa mingine na nje ya nchi, lakini wana uchumi wa juu. Nadhani hili limewaamsha. Niseme mpaka sasa katika maombi tuliyokuwa nayo, tuna waombaji wana Kagera ambao wako Dubai wameleta maombi yao hapa, wako Oman wameleta maombi yao, tunao waombaji wengine wako mfano Oman tunao watu 11, Marekani tunao watu 8, Uingereza tunao watu 13 na Muscat tunao watu 10. Utaona kwamba ni namna gani hao wameamua, ni wana Kagera ambao wanaishi kwenye maeneo hayo, lakini tayari wametia nia wanataka kufanya biashara kupitia katika. Lakini sasa tunao watu wa Uganda, tunao watu 42 walioleta kampuni zilizoleta maombi. Sasa na wengine kutoka Arusha, Dar es Salaam, humu nchini ni wengi sana. Hii inaonyesha tayari sasa kwa lile jambo limewaudhi, wanataka sasa kurejesha uchumi nyumbani, na hii tunatoa shukrani sana na tunamwombea Mufti sana, kama vile aliota kwenye ndoto au aliletewa ilhamu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, basi sisi tunadhani kwamba wale wana Kagera tunawapa kupitia Uchumi TV tunawaomba sasa waelekee huku kuweza kurejesha uchumi nyumbani ili tuweze kuinuka kiuchumi.
Naam, umeeleza mipango ya Mufti tangu alipoingia akiwa mufti anayekaimu baada ya kuwa mufti na hatima, kwamba mipango yake ni kwamba kutazama uchumi. Pengine una taarifa zozote kuhusiana na kwamba baada ya Kagera, baada ya hii BAKWATA Commercial Complex Bukoba manispaa, kuna taarifa zozote za mikoa mingine?
Taarifa ziko nyingi, labda niseme hapa tunazungumzia suala hili la kitega uchumi hiki hapa kama kitega uchumi kikubwa katika vitega uchumi vya BAKWATA, lakini tangazo la Mufti limehimiza mikoa yote ya Tanzania kwamba ni lazima wawe na kitega uchumi. Sisi tumekuwa ni wa kwanza kuwa na kitega uchumi kikubwa kuanzisha, lakini mipango iko katika mikoa yote, na kimsingi mikoa kwa mfano nisemee mikoa ya kanda ya Ziwa, Mwanza tayari wako kwenye spidi kali, Katavi wako kwenye Geita wako kwenye spidi kali ya kuanzisha, wameshaanzisha vituo vya afya na kadhalika, na kuangalia mipango mingine, na tunataraji kwamba mipango namna ilivyo mikoa 26 ya Tanzania bara yote inategemewa kuwa na kitega uchumi angalau kitega uchumi kimoja kimoja kama hivi kadri katiba atakavyopanga Mheshimiwa Mufti na katibu mkuu.
Naam, wewe ni miongoni mwa wateule wa Mufti kwenye zile nafasi zake. Wewe ni mwana Kagera, lakini wewe ndiye mratibu wa mradi. Haya mambo yanahusiana vipi?
Kwa kweli haya mambo hayana uhusiano. Haya mambo hayana uhusiano kwa sababu ni kweli mimi ni mteule wa Mufti, mjumbe wa halmashauri kuu ya BAKWATA Taifa, mteule wa Mufti katika nafasi 10 alizonazo kikatiba, na mimi ni mmojawapo katika wale watu. Na kwa hiyo mimi si nafasi yangu sio ya kimkoa, ni nafasi na jimbo langu ni jimbo la Mufti. Kwa mimi nikiripoti na ujumbe wangu mimi ndio sauti ya Mufti katika halmashauri. Kwa hivyo haina mahusiano kwamba kwa sababu mimi ni mwana Kagera ndio maana Mufti akaniteua niwe mratibu wa mradi huu. Hapana, yeye mufti anajua wanapotaka kuteua mtu anafanya vetting na vyombo vyake vinafanya kazi, kila mmoja anamjua uwezo wake. Aliamua katika hao watu wake 10, basi wewe nenda uwe mratibu. Sasa siku nyingine anaweza kuniteua amekuwa katika mratibu katika kitu kingine au katika sehemu nyingine, sijui, yeye ndiye anayejua, lakini mimi sidhani kama vinahusiana, sidhani kama vinahusiana.
Lakini kwa mtazamaji wetu na chukulia hivyo, mteule, mratibu, mwanakagera, yawezekana pengine kuna chochote. Una maneno gani ya kusema kumwambia Mufti kutokana na hili?
Maneno nayoweza kumwambia mufti ni kwamba jambo la kwanza, anaombewa dua sana, na tena dua anazoombewa si tu dua za Waislamu wala za Wanakagera, dua za jamii nzima wanamwombea sana kwa maono yake, kwa mipango yake. Na katika hili tunasema ni waombeni kila anayetusikiliza tumwombee sana mzee huyu, lakini pamoja na wasaidizi wake, pamoja katibu mkuu, mwenyekiti wa halmashauri, wajumbe wa baraza la ulama, wajumbe wa halmashauri kuu, mashehe wa mikoa, watu wote ambao wana nani, ili waweze kutekeleza ndoto za mufti, tuweze kuzifikisha mahali ambapo yeye anafikiria. Mwenyezi Mungu amwafikishe katika hilo. Na niseme tu kwamba ni katika nyongeza ya hayo, mimi binafsi vile vile nishukuru kwa mufti kwanza kuniona akaniteua, akaona huyu bwana kijana anaweza kumsaidia katika shughuli zake. Hilo tu naendelea kumshukuru sana, na naomba mimi nifikishe fikra zake alizoona naweza kufikisha pale, Mwenyezi Mungu aniwafikishe niweze kufikia pale. Lakini jambo la pili nimshukuru sana hapo sasa kama mwana Kagera, kwa sababu naona unataka nizungumzie umimi na wana Kagera, kuona tu kwamba shughuli hii kubwa ya ndoto zake anaianzia Kagera. Mimi kwangu na mimi inanipa fahari kubwa, inanipa faraja kubwa, inanipa jeuri. Basi katika hilo unaonaje kwamba na mimi nisione kwamba mzee ametupa jeuri sisi wana Kagera, na sisi ni lazima katika kumwenzi ni kufanya utekelezaji wa kila anachokusudia. Lakini si hivyo tu, jambo hili halingeweza kwenda na halitoweza kwenda kama si utashi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu ametupa dira kwamba namna gani twende, ndio akatuonyesha dira, na akaona apitie katika dira hiyo. Na hatuwezi kuwa na udhati wa shukurani bila kuishukuru benki ya CRDB, dirisha la Albaraka, na kupitia mkurugenzi wake mkuu ndugu yetu Abdul Majid Musa Nsekela. Na yeye tunasema namna ya kumshukuru ni kumwombea kwa Mungu vile vile, Mwenyezi Mungu ambariki yeye pamoja na wale anao wasimamia katika benki yake ya CRDB. Sisi tunawapa hongera sana na tunasema BAKWATA na CRDB tutaendelea kuitangaza CRDB kupitia dirisha lake ili tuweze kwenda kwa pamoja.
Naam, tunashukuru sana.
Asante sana.
Naam, mtazamaji wa Uchumi TV, bila shaka utakuwa unajiuliza kwamba wewe unaweza kunufaika vipi na mradi huu mkubwa. Umekwisha pata majibu kama umejumuika nasi mwanzo mpaka mwisho. Lakini nataka nikwambie, kama ndo kwanza ulikuwa unajiunga nasi, hii ni Uchumi TV, pesa mkononi. Fursa ziko nyingi sana. Kuna vijana wengi wanaendelea na shughuli za utekelezaji wa mradi katika eneo hili, kila mmoja katika eneo lake ambalo amebobea. Lakini wacha nikuibie siri. Unajua kwamba kwenye maeneo kama haya wanasema site, kwenye eneo kabisa la mradi, hawa vijana ambao wanaendelea na kazi wanataka misosi. Kama wewe ni babalishe, mamalishe, basi pia unaweza kuhudumu katika eneo hilo. Lakini bado kama ambavyo amesema hapa mratibu wa mradi kwamba kuna watu wanasafirisha mizigo ama malighafi kwa ajili ya kuendeleza mradi huu, kwa maana kuna watu wanasafirisha kokoto kuleta hapa, kuna watu wanapiga kokoto, kuna watu wanachimba mchanga. Hizi zote ni fursa ambazo wewe unatakiwa upate angalau moja, na nina hakika kabisa mpaka ije kufika mwaka 2024 mwezi wa 9, ambapo bila shaka mambo yakiwa yameenda vizuri kama ambavyo tumeelezwa hapa, ndio utakuwa unakamilika mradi huu. Naamini kabisa wewe utakuwa tayari umepata pesa za kutosha, uchumi wako nyumbani, ama wewe mwenyewe ama familia yako ama jamii inayokuzunguka, hakika watakuwa na pesa mkononi. Endelea kufuatilia mfululizo wa vipindi vyetu na makala zetu mbalimbali popote ulipo ulimwenguni.
Hii ni Uchumi TV, pesa mkononi. Mimi ni Fabio Scrap.
Sisi tunasema ukiwa sambamba na Uchumi TV ni sawa na kuwa na pesa mkononi. Uchumi TV, pesa mkononi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, Mheshimiwa Sheikh wa mkoa, sasa hivi tuko